Mimi nimefika kwenye gereji hii nikiwa na malengo matatu.
Tumeshukuru.
Sawa.
Lengo la kwanza ni tufahamiane. Tukikutana barabarani tusipigiane vumbi, tusalimiane. Lengo la pili, nimekuja kuomba kura. Tarehe 28 mkumbuke kunipigia kura Rais John Pombe Magufuli na diwani wa kata unayotoka anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini nne, naomba mniombee kura wake zenu, michepuko na ndugu na marafiki wote, ili tupate kura za kutosha.
Karibu sana.
Sawa kabisa mheshimiwa.
Mimi nikipata ridhaa mkinichagua, nitarudi hapa tushirikishane changamoto, nami nitaenda kuzifanyia kazi. Najua tuna changamoto nyingi kama mafundi, lakini niko hapa kwa ajili ya kuzifanyia kazi ili tuweze kuzitatua, ikiwemo kutoa mikopo kwa vijana ambayo tutatoa mikopo ya aina ya vifaa kama mashine, mitambo kwa ajili ya kurahisisha kazi zenu mnazozifanya bila riba yoyote. Kwa hivyo mniunge mkono vijana wenzangu ili tushirikiane kutatua baadhi ya changamoto hizo.
Mimi nakupongeza sana na kukukubali kwa sababu mara ya kwanza ulifikaga mimi nilionana na wewe. Na kweli ulitueleza kwamba mimi mkinipa ridhaa nitawasaidia kwa hivi na hivi. Na haukufa moyo, kinachosababisha mimi niongee. Haukufa moyo, bali ulisimama na sisi na kweli mambo mengi umeyafanya mitaani, hata waliofika wameona na ambao hawakufika wamesikia. Na tena nimefurahi Mungu kukulinda, umeturudia. Sasa mimi ninachokiomba ni kitu kimoja, kwamba kwa vile umeturudia na sisi tutakubali usimame hivyo na utueleze na utufanyie na utusaidie jinsi unavyosema. Sisi kama wananchi wako wanyonge, naomba utukwamue katika hili tatizo. Na umeshaliona kwamba ufundi kwetu ndio kazi yetu na ndio biashara inayotulisha, lakini pia umeshaona tatizo kwamba hatuna nyenzo na hatuna sehemu ya kazi. Sehemu kama hii kweli mzee alivyosema tumepanga, lakini right kama utasimama wima katika chama chetu hichi kilichotuongoza cha TANU na Afro Shirazi Party, tutapata eneo, kwa sababu maeneo yote ni ya serikali. Na wewe ukiwa ndani ya serikali.
Sawa sawa.
Mimi nakuombea heri na fanaka kwa Mungu.
Sawa sawa.
Usimame wima, utuongoze kwa sauti yako hiyo unayoitoa. Mimi yangu ni hayo mheshimiwa.
Vijana mna changamoto nyingi ambazo zinawakabili. Kwanza kuna tatizo la ajira, kuna tatizo la elimu, kuna tatizo mengi ambayo yanagusa vijana. Mimi mkinipa ridhaa ya kuwa mbunge, nitahakikisha kwamba kwanza wataalamu wanafikia vijana na kutoa elimu ya uwekezaji, elimu ya kuanza biashara na kilimo.
Nadhani hapa inawatosha Ah.
Lakini pia nitahakikisha pia tunatoa mikopo kwa vijana, mikopo ya vifaa,
Kubwa michango imekuwa mingi kwa wanafunzi, so tutatulie hilo Michango, si walimu wa sayansi, si walimu wa nini, yaani hilo ndo natakiwa tusevie sana zaidi ya yote, maana wazazi bila kuzaa, sisi hatujaitwa wazazi.
michango. Ndio. Sehemu anatoa zaidi ya 20,000.
So unapozaa mtoto wako unaona bado anazidi kwenye elimu, anashindwa shindwa na feriferi, huwa inaleta yani modi fulani ambao huwa haipendezi. So tujali kwa hilo.
Nitalisimamia.